TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.
Ni mkusanyiko wa wanafunzi wa Kiislamu kutoka shule za msingi, sekondari na vyuo TAMSIA waliokusanyika jijini Mbeya kwa minajili ya kuaga wanafunzi wenzao wanaohitimu vyeti, diploma na digrii katika vyuo mbalimbali vya jijini Mbeya. Katika ukumbi wa Chuo Kikuu cha Teofilo Kisanji Teku jijini Mbeya, mgeni rasmi katika mahafali hayo, mkuu wa upelelezi wa jiji la Mbeya Advocate Bashir, alitumia fursa hiyo kuwaasa Waislamu kuepuka migogoro ya kidini.
Tunapokaribisha migogoro kwenye imani ya Kiislamu na tukavurugana sisi kwa sisi, tunajiondoa kwenye reli ya kwenda kwenye maendeleo ya Kiislamu. Tunahitaji kuzungumzia Uislamu na maendeleo, sio Uislamu na migogoro. Hivyo nyinyi wasomi ambao leo mmehitimu, kwa maana kwamba tunawaaga, nendeni kwenye jamii mwe chachu ya utatuzi wa migogoro na sio chanzo cha migogoro. Narudia tena, msomi mzuri na hasa wa Kiislamu ni ambaye akifika kwenye watu ambao kwamba wanagombana, anatoa suluhisho na sio kuwa sehemu ya mgogoro huo na kuukuza mgogoro. Kwa hiyo kwa elimu zenu, kwa imani yenu mliokuwa nayo, nendeni kwenye jamii mkawe sehemu ya kuwa suluhisho la migogoro ambayo inaikumba jamii ya Kiislamu baada ya kuwa sehemu ya mgogoro.
Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Mohamed Mwansasu alitumia fursa hiyo kuwakumbusha wajibu wao katika maisha yao ili yawasaidie baada ya kuondoka duniani.
Hiyo elimu yako Mungu ndo aliyekuumba kwa sura anayotaka yeye. Unaweza ukajiona wewe mzuri sana, lakini fi ai surati ma shaa rakabak. Ndugu zangu Waislamu, wanafunzi wenzangu, ni muhimu sana eneo hili kulikumbuka kwamba kuna siku tutaondoka katika dunia hii. Aishi ma shi'ta fa innaka mayit, ishi utakavyoishi, ishi staili unayojua wewe, ni stylistics hapa za maisha. Ishi unavyotaka, mkufuru sana Mungu unavyotaka wewe. Kama ni mzinifu, zini sana unavyotaka wewe, lakini fa innaka mayit, ipo siku pumzi itaondolewa.
Kwa ni fursa ya wanafunzi hao kufundwa juu ya maisha ya ndoa na wajibu wao kuepuka migogoro katika ndoa, sanjari na kuakisi tabia nzuri za Kiislamu kwa wasiokuwa Waislamu.
Kwamba ndoa zetu zinadumu. Ndoa zinazodumu sana ni za wale ambao, yani wale wanawake ambao hawajasoma sana, ndio ndoa zao zinadumu sana. Hiyo ni tathmini tunayoipiga msikitini pale. Wasiosoma sana, yani wameishia standard 7 form 4, ndio ndoa zao zinadumu sana. Sasa badilisha kinyume chake, utapata jibu. Ndoa zingine zinazodumu, ikiwa ni msomi, basi zinazodumu sana ni wale wanaosomea udaktari, uuguzi, walimu. Hongereni sana, ndoa zenu zinadumu. Ndoa zisizodumu ni hizi zifuatazo, hasa hasa kwa wanawake. Wanawake ndio utulivu wa wanaume, lakini mwanamke akishakuwa na hadhi fulani na elimu fulani, basi hajui kwamba mume naye ana majukumu kwake. Ndoa zisizodumu ni wale wanawake wanaosomea sheria. Sheria. Basi sheria anajua mpaka mume wake pia atakampangie sheria. Ole wenu. Ndoa zisizodumu wengine wanaosoma accounts, accountant. Poleni sana. Mwanamke ilikuwa yeye ni kupewa pesa na kuangalia familia. Sasa ilivyokuwa mwanamke sasa yeye ndo anazishikilia pesa, mwanaume hana. Ndoa hapo tena imekuwa ni mtihani. Sasa kwa nini nimesema haya? Wale ambao wanasomea sheria wanawake na wale ambao wanasomea masala ya pesa uhasibu, naomba mkiolewa mkawe mfano bora kwa waume zenu. Pesa haitofaa wala sheria haitofaa kwa mume wako.
Kwani tabia nzuri ni nzito katika mzani wa mema ya mtu. Mtume anasema hivi, kuna jambo gani zito kuliko tabia nzuri? Kwa tabia nzuri ndio msingi wa kuakisi dini yako. Tabia nzuri ndio sababu ya kukuingiza katika radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na ukapata pepo. Kwa hiyo tuoneshe tabia nzuri hawa wasiokuwa Waislamu, hasa ikiwa anachukia Uislamu na Waislamu kwa sababu tu kaambiwa kwamba Waislamu wabaya. Lakini tufahamishane basi kwa hao ambao wanabeba dhima ya Uislamu alafu ikawa wanawafundisha watu tofauti na Uislamu.
Hasa vyuoni.
Ninyi ni mashahidi, leo kuna watu mpaka vyuo vikuu wametolewa wakiambiwa kwamba mnachokisoma huko nini? Ni ukafiri. Kuna watu wameachishwa kazi, wanaambiwa kwamba hicho mnachoenda kukifanya na ukumbatia ukafiri. Yapo hayapo haya? Ni kutokana na elimu, ufahamu mdogo katika masala ya kielimu. Kwa hiyo ninachowahusia, tunapokumbatia haya makundi yanapokuja, na bahati mbaya wale ambao wanapalilia haya makundi wanapoyaleta huku kwetu zile fikra, wanapeleka kwa wale ambao hawana elimu ya kutosha katika dini, wanapeleka halafu wanawapelekea vijana, kwa sababu wanaamini kwamba kijana ukimbomoa maana yake wewe ndio ushaibomoa jamii.
Ujumbe kutoka kwa wanafunzi wanaohitimu ulisomwa na katibu wa jumuiya hiyo anayemaliza muda wake, Juma Nyikombo.
Mahafali yetu hii ya leo yanahusisha vyuo 10 vya mkoa wa Mbeya ambavyo ni TEKU, Sauti, TIA, Mzumbe, Musti, Utumishi, CDTI, Mati Uyole, Chuo Kikuu Huria pamoja na Chuo cha Rufaa. Katika mahafali haya ya leo, jumla ya wanafunzi wapatao 149 kutoka vyuo 10 vya hapa Mbeya wanatarajia kuhitimu masomo yao katika kozi mbalimbali. Wanafunzi hawa wataagwa leo na watakabidhiwa vyeti vyao kwa ushiriki katika Jumuiya ya Wanafunzi na Vijana wa Kiislamu Tanzania, yani TAMSIA mkoa wa Mbeya.
Tuheshimu majirani, haki zao tuwapeni, tusikae barazani kusengenyana jamani, tusijali zao dini, tudumisheni amani.
Kutoka katika ukumbi wa Chuo Kikuu cha Teofilo Kisanji jijini Mbeya, Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
Mwambie rafiki tuifanye weekend hii iwe special zaidi na 501 Soul Food, tukiwa na amazing nyama choma. Yummy ni next level barbecue. Utashangazwa na jioni hii tukiwa na barbecue iliyotengenezwa kisasa na kwa ufundi wa hali ya juu, ikiwa na taste amazing, ikiwekwa mezani na mchanganyiko wa kinywaji unachoweza kuja nacho mwenyewe. Njoo tu have fun na marafiki, wafanyakazi wenzako na kampani yako, sio kwenye baa wala mgahawa, ni kwenye shamba letu la matunda, yani 501 Orchard. Jumamosi hii kwa 15,000 ni raundi za kutosha za barbecue, classic music, karaoke na so much funny.